Aliyekuambia wataki tena ubingwa amekudanganya. Simba bado wanauhitaji ubingwa kwa hali na mali, na bado ndoto za kwa bingwa bado zipo. Wanahitaji kushinda mechi zao zote zilizobaki na kuombea Yanga apoteze mchezo mmoja, lakini mbele yao kuna kizingiti cha Singida Black Stars. Kocha wa Simba anauona mchezo ni mwepesi kwake.
Yeah, good morning. Yeah, it is with great anticipation that we look forward to tomorrow's match.
Habari za asubuhi. Tunatazamia kwa hamu kubwa mechi ya kesho. Natarajia itakuwa ni mechi nzuri sana. Timu zote mbili zipo kwenye kiwango kizuri. Singida wameonyesha katika mechi zao nne zilizopita za ligi kwamba wana uwezo wa kufunga mabao mengi. Wanacheza vizuri sana, wamefundishwa vizuri na wana wachezaji binafsi wenye uwezo mkubwa sana ndani ya kikosi chao.
When we played them away,
Itakuwa ni mechi yenye changamoto kubwa. Msimu huu tulipocheza nao ugenini, kwa maoni yangu ilikuwa ni pengine mechi yetu ngumu zaidi. Tulikuwa na bahati kupata bao la ushindi katika dakika za mwisho dhidi yao. Hivyo sitarajii chochote pungufu ya changamoto kubwa hiyo kesho. Lazima mechi itakuwa ngumu. Lakini pamoja nayo yote, sisi pia timu tulionayo ipo kwenye kiwango kizuri sana. Ni jukumu letu kama Simba Sports Club kuhakikisha tunashinda mechi iliyo mbele yetu, na hilo ndilo lengo letu kwa kesho, kuendelea kushinda mechi zetu za ligi. Hicho ndicho tunachoweza kukidhibiti. Hatuwezi kudhibiti matokeo ya timu nyingine, ili mradi tuendelee kushinda, tuendelee kujipa nafasi, ingawa ni nafasi ndogo ya kuwania ubingwa wa ligi. Hivyo ni wiki kubwa sana mbele yetu sisi Simba Sports Club, tukianza kesho na mechi ya ligi, kisha katikati ya wiki tuna mechi nyingine ya ligi na wiki inayofuata tuna fainali. Timu iko katikati ya hali nzuri sana, wachezaji wana hamu ya kumaliza msimu kwa kiwango cha juu. Tuna mechi kubwa ya ligi kesho na tunaitazamia, na kila mmoja uko tayari ana shauku ya kucheza mechi hiyo kubwa. Kuhusu kucheza dhidi ya Singida, unaionaje mechi hiyo? Nina uhakika Singida wanafahamu namna tunavyocheza Simba. Tuna misingi yetu tunayofuata, tuna utambulisho wetu katika timu ambayo tunaendelea kuujenga na kuufanyia kazi. Kwa hiyo nina uhakika wanafahamu hatari tunaweza kuleta kama ambavyo sisi tunavyofahamu hatari wanaweza kutuletea sisi. Wana baadhi ya wachezaji ambao wanafunga mabao na wanashindana kuwania nafasi kuwa mfungaji bora wa ligi ndani ya muda mfupi sana. Kwa upande wa mbinu, nafikiri itakuwa ni mechi ambayo timu itakayoweza kukabiliana vizuri zaidi na mbinu za mpinzani ndiyo itakayopata faida kubwa. Lakini mwisho wa siku, kama ilivyo kwenye mechi zote za mpira wa miguu, kwenye eneo la mwisho la uwanja, hasa eneo la ushambuliaji, timu itakayokuwa na umakini zaidi na kutumia nafasi itakazopata ndiyo itakayoibuka na ushindi. Itakuwa ni mechi ya katikati, lakini pia naamini timu zote mbili zitaingia uwanjani kutafuta ushindi. Natarajia itakuwa ni mechi ya kusisimua sana kwa mashabiki kuitazama. Vipi kuhusu hali ya Kibabage? Hapana, nafikiri sote tunafahamu aina ya wachezaji ambaye Kibabage alivyo na nguvu kubwa anayotoa kwenye kila mechi. Amecheza kwa moyo wake wote. Ndiyo, alipata maumivu kidogo ya misuli ya nyuma ya paja, lakini haikuchanika na kupata jeraha kubwa. Ni kutokana na juhudi kubwa alizoziweka kwenye mechi. Kwa hiyo naamini atakuwa tayari kucheza. Nitapata udhibitisho wa mwisho mchana huu. Zaidi ya hapo, Morris ameonyesha kwamba amepona tatizo lake la majeraha, na Anicet Oura pia alipata dakika 45 nzuri akiwa nasi. Kwa sasa tupo kwenye hali nzuri upande wa majeruhi, wachezaji wote kwenye kikosi wako tayari. Unaonaje kuhusu nafasi ya kuwa ubingwa? Je, mnaweza kukata tamaa? Unawezaje hata kuuliza swali kama hilo? Kwa nini tukate tamaa? Kama nilivyosema, uwezo wa kushinda mechi zetu uko mikononi mwetu, na hicho ndicho tunachokifanya. Tunajitahidi kupata pointi 6 kwenye mechi mbili zijazo, alafu matokeo yatakavyokuwa ndivyo tutavojua nani anakuwa bingwa. Mwisho wa siku, jukumu letu ni kuendelea kushinda, na hicho ndicho tunachoweza kudhibiti na tutafanya hivyo. Ujumbe kwa mashabiki wa Simba ni upi? Ndiyo, mashabiki wa Simba ni wa kipekee sana. Tangu nilipofika Tanzania nimeona mashabiki wenye mapenzi makubwa, wanaipenda timu yao na kuiunga mkono, wanakuja kwa maelfu kila wiki kutusapoti. Kwa mara nyingine tena tunaomba wajitokeze kwa wingi kesho ili kutupa nguvu na hamasa ile ambayo mashabiki wa Simba hutupatia. Kama ilivyo kawaida, siku zote tunatoa 100% kila tunapovaa nembo ya Simba Sports Club. Tutapambana, tutaendelea kujitahidi kuwafanya mashabiki wetu wafurahi kupitia kiwango chetu cha uchezaji. Asanteni sana. Kocha wa Simba amemkaripia mwandishi wa habari kumuuliza, unawezaje kudhubutu kusema hivyo kwamba tutakata tamaa? Simba hajakata tamaa.
Kama mlijua amekata tamaa kwenye ubingwa, mnajidanganya. Simba anahitaji kwa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jukumu ni lenu kushinda mechi zenu na yeye ashinde mechi zake. Aibu mtaona ninyi.